Nzuri babangu anakaa, naye anatulisha, hakuna njaa. Mungu wangu juu, tunza nchi hii. Mungu wangu juu, tunza nchi hii, na nchi ya tulisha, hakuna njaa. Bwana asifiwe. Nchi ya Mamba ikaendelee kutunzwa, hakuna njaa mahali hapo, na watoto wetu wakafaulu mitihani katika shule zao, tukazione baraka katika nyumba zetu, tukabarikiwa mahali pote kwa ajili ya ukarimu wetu. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, siku ya leo ni siku kubwa katika kanisa duniani pote. Duniani, sio hapa Afrika tu, duniani pote. Tena kwenye maeneo mbalimbali wanaadhimisha siku hii tofauti sana. Ukifika Ujerumani, ukifika Marekani, hapa Tanzania inaitwa siku ya matengenezo ya kanisa, Reformation. Siku ya matengenezo ya kanisa ambayo ni harakati za kutengeneza kanisa na kukosoa mafundisho ya kanisa yaliyokuwepo wakati ule katika karne ya 16. Na matengenezo haya yalianza mwaka 1517. Nakumbusha tu kidogo historia. 1517 huko Ulaya na zaidi sana pale Ujerumani. Na kiongozi wa matengenezo alikuwa mchungaji Dr. Martin Luther. Na tunaadhimisha matengenezo ya kanisa siku zinazokaribia ile tarehe yenyewe. Tarehe yenyewe ya matengenezo ya kanisa ilikuwa tarehe 31 mwezi Oktoba, mwezi wa 10, mwaka 1517. Tarehe 31 mwezi Oktoba. Kwa hiyo duniani pote tumeona ile Jumapili ambayo inakaribiana na tarehe 31 ndio tunayoadhimisha matengenezo ya kanisa. Kwa mfano leo tarehe 27, kwa hiyo tarehe 31 haiko mbali sana. Wakati mwingine imefanyika hata tarehe za kwanza kabisa za Novemba, kulingana tu na jinsi gani ile Jumapili imeangukia pale. Na katika matengenezo haya ya kanisa, ujumbe mkubwa ni ule wa kurudisha mafundisho sahihi ya neno la Mungu lisilopunguzwa popote. Ujumbe tuliousoma kutoka waraka kwa Warumi mlango huu wa kwanza mistari ile miwili iliyoganika pale wa 16 na 17 ndio ambao unabeba msingi mkubwa wa matengenezo ya kanisa. Na Paulo katika waraka huu ni kama ameweka ile theolojia yake nzima ambayo inaonekana hata katika nyaraka zake nyingine. Kwa hiyo hapa ni kama unapata injili, wengine wameita injili ya Paulo iko katika mistari hii. Injili maana haionei haya hiyo injili. Na katika historia ya kanisa hapo katikati Martin Luther alitumia sana mistari hii. Lakini katika historia ya kanisa, kanisa lilipita katika nyakati ngumu sana. Mafundisho potofu ambayo yalionyesha kwamba mtu unapata wokovu kwa kutumia mambo mbalimbali hapa duniani, na zaidi sana fedha wakati ule. Na hivyo ilifikia wakati watu wanauziwa vyeti vya msamaha. Vyeti vya msamaha waliviita kwa Kiingereza indulgences, cheti cha msamaha. Ukiwa na cheti hicho unaruhusiwa kufanya chochote, maana umeshanunua cheti cha msamaha. Kwa hiyo umesamehewa dhambi zako zilizopita na zilizopo na zinazokuja. Si unaona? Yaani umesamehewa dhambi za nyuma, hizi za sasa hivi na zinazokuja. Kwa hiyo wakati ule watu walinunua sana. Jamani, ni nani ambaye asingenunua hata sasa hivi? Kwamba wewe unanunua ni kama kwenye simu wanaita unanunua bando, kifurushi. Kwamba najiunga kifurushi cha kutenda dhambi mwaka mmoja.
Ukishajiunga na kifurushi hicho, sasa wewe endelea. Mwefefe ane afefe. Mwena mbuiza kweni akoshe, maana tayari ana bando ya kumtosha kwa mwaka mzima. Bando ya kutenda dhambi. Ndipo Luther akajiuliza pamoja na wale wenzake wana matengenezo, akasema, mbona hapa kana kwamba ujumbe wa neno la Mungu umepindishwa kidogo? Mbona ujumbe huu unapindishwa? Je, asiye na fedha atapataje wokovu? Atapataje wokovu kama ni lazima uwe na fedha, uwe na mali nyingi? Asiye na fedha itakuwaje? Ndipo akasimama akasema, pamoja na magumu yote nitakayopitia. Sasa akachukua maneno yale ya Mtume Paulo asema, sionei haya Injili, kwa kuwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sionei haya, maana yake sionei aibu Injili. Haionei haya Injili kuihubiri mahali popote. Hana woga hata mbele ya watawala, mbele ya wafalme, mbele ya viongozi mbalimbali. Alipokamatwa Martin Luther kusimama kuitetea Injili, alipokamatwa ili akane ule ukweli, akasema hapa ninasimama, sitakana hata jambo moja. Na ndipo akatunga huu wimbo tulioimba huu, Mungu wetu ndiye boma, silaha tena ngao. Huu tulioimba alitunga Martin Luther, akionyesha kwamba wakitunyang'anya watoto na mke, mwili na mali na vyote, hatuogopi si kitu, kwa kuwa sisi tunalo moja, tutaurithi uzima wa milele. Kwa Luther alisimama katika kweli hiyo. Alisimama. Tena akasema neno la Mungu linatosha, halihitaji msaada wowote, halihitaji msaada. Luther alisimamia mafundisho hayo. Na ndio baadaye sasa watu wakajiunga, wakaitwa Waluteri kama sisi, na wengine walijiunga kwenye vikundi mbalimbali. Kuna wa Calvin, wale waliofanya kazi pamoja naye, walifanya Presbyterian, waliunganisha makundi hayo. Sitaki kuingia kwenye historia zaidi, lakini makundi hayo yalijiunga kwa sababu walisema hapana, lazima tuisimamie kweli. Na akatoa mambo matano ambayo yanasimama. Mambo matano yanayosimama, lakini nitaje matatu tu miongoni mwa yale. Akasema tunaokolewa kwa imani tu, sola fide, imani tu, neema tu, sola gratia, na neno tu, sola scriptura, anataja kwa Kilatini. Alisema ni hayo. Baadaye utaona sola Christus na nini na mambo mengine, lakini haya alishika sana ujumbe wake pale. Na katika mwaka ule tarehe ile 31 mwezi wa 10 mwaka 1517 ndipo aligongelea maandiko 95 kwenye ukuta wa hekalu moja pale Ujerumani, Wittenberg. Akaandika maandiko pale akayagongelea. Na alipoambiwa kayakane maandiko yake akasema, here I stand, hapa nasimama, sitakana hata kitu kimoja. Lakini lengo lake ni ili kanisa liweze kutengenezwa na likae sawa sawa. Na ujumbe wa matengenezo, ndugu zangu, ni huo kwamba tunaokolewa kwa neema tu. Sina hakika kwamba kanisa la sasa linahitaji matengenezo fulani. Nafikiri Luther angekuwepo leo angesema kanisa nalo limeanza kubomoka sana, lifanyiwe matengenezo nyakati zetu hizi. Ni kama kuna kitu tunarudi rudi huko. Kuna kitu tunarudi kwenye nyakati zile. Tunaambiwa mpaka maombi nyakati hizi yana bei. Nilimkuta yule anayetangaza bei ya maombi pale Dar es Salaam amekusanyika, asema wenye 10,000 10,000 kule nyuma anataka kuombea hapo, wenye 50,000 50,000 hapo katikati, wenye laki waje hapa mbele. Sasa wenye 200,000 hapo unamkuta mpaka anagalagala chini kwa kuomba yule muombaji. Lakini wenye 10 10 na 1,000 huko nitawaambia hata nikifika nyumbani. Hakuna sababu. Hakuna sababu ya kupata shida sana. Wakitoa 500,000, hey, muombaji hapo mpaka anafunga sasa kwa kuombea. Kuna vitu vimeingia kwenye kanisa siku hizi vinaleta kidogo kama chachu ile ile ya karne ile imeingia, kama tusipokemea. Na sisi tunasimama kama wachungaji kukemea mambo haya ambayo yanaleta shida katika kanisa. Alama za nje zinapata nguvu na kuharibu sana na zinawavuta wengi. Kwa kuwa ni alama ya nje inawavuta wengi. Watu wamepewa mambo makubwa, wengine wameshika mafuta ya upako, hasa wakina mama. Labda baadaye mchungaji tukague mapochi ya wakina mama, sijui kama wengine wana mafuta ya upako.
Wengine wana maji ya upako na chumvi ya upako. Hey, mtu ameshika maji na chumvi na mafuta, utafikiri anakwenda kuunga mboga. Hey, eti ndio hicho ukimuuliza sana sana, nimenunua kwa nabii. Kuna nabii wangu ameniuzia haya, kwa hiyo yananilinda katika safari, yananilinda katika maisha yangu. Tumeingia katika shida. Tumeingia katika shida. Vitambaa vya upako. Mtu mmoja akasema kuna mpaka mume wa upako. Wakina mama mna mambo, eti mume wa upako. Hey. Na unakuta hao vijana vijana huko, maana wameamka amka, anafundisha, anahubiri huko, anahubiri, amewadanganya wakina mama, anasema huyo mume wako ulio naye, huyo achana naye, mume wa upako ndio mimi hapa. Wengine wameingia katika shida hiyo kwa kimbilia eti mume wa upako, mke wa upako. Kuna vitu vya ajabu vinaingia katika kanisa. Matengenezo yanahitajika. Tusimame katika kweli. Watu wanaambiwa unaweza kuwa tajiri tu bila kufanya kazi. Bila kazi yoyote eti unakuwa tajiri. Asubuhi ukiamka akaunti yako imejaa pesa. Watu wanadanganya. Hivi ukifikiria kwa akili ya kawaida unawezaje kupata utajiri bila kufanya kazi? Na hii tunakataa, na nakataa katika jukwaa hili la hapa Mamba kwamba hakuna utajiri bila kufanya kazi. Hey, hakuna utajiri. Atakaye kuambia kwamba wewe ukija kwangu unatajirika, umwambie askofu wetu amekataa. Hey, hakuna utajiri. Fanya kazi kwa bidii. Kama unalima shamba lako, lima kwa bidii. Sisi wachungaji kazi yetu ni kukuombea upate afya njema, ili ukalime shamba lako vizuri, ili Mungu alete mvua, ili uweze basi kutajirika. Lakini sio utajiri wa kubahatisha bahatisha. Mmoja pale Arusha alikuwa anaombea watu ili madeni yao yafutwe. Mtu amekopa kwenye vikoba eti. Tuna vile vikoba koba watu wamekopa. Mkopo au ule mkopo unaitwa kausha damu. Watu wamekopa hapo, sasa anakaushwa damu, ni kweli kila wakati kila asema no, wewe unakuja kwangu unakuja na elfu zako 20. Mimi nakupigia magoti pale na kuombea. Wale wanaokudai wanasahau. Si waganga wa kienyeji hao jamani. Kwamba anaweka wanaita mvuaza kwa Kisambaa, ndio eh? Anawapiga mvuaza eti. Wanasahau. Na mwingine akawa muongo zaidi asema hata madeni ya benki eti. Deni lako kule benki umekopa pesa, mwalimu, wale walimu tunakopa huko benki. Sasa ukija kwa mtumishi na elfu yako 20, anaiweka benki kwenye mvuaza, wanasahau lile deni lao. Na utafikiri Wakristo wa siku hizi ni kama dishi kwa mbali linayumba, si ndio eh? Maana wewe utakubalije mafundisho hayo? Utafikiri kama network haiko sawa sawa, si ndio jamani? Haiko vizuri. Maana na aje kwangu mimi ambaye network yangu iko vizuri. Sitakubali. Sitakubali. Siwezi kukubali mimi mafundisho hayo. Siwezi. Maana deni lazima ulipe, si ndivyo jamani? Ndio wakati mwingine niliwaambia sasa wale wanaoondoa madeni waje waondoe deni la dayosisi sasa. Tunadaiwa bilioni ni 5 sasa, katibu mkuu, kwenye 5 na kitu sasa. Limeshapungua 5.3 hivi. Sasa jamani, kama wapo ambao wanaliondoa tu nampelekea mimi hata milioni 20 naweza kumpa za dayosisi. Jamani, ili atufutie ili deni, si nampa. Kwamba watu wa Mamba changeni huko sijui wapi tunampa, unashangaa eti benki wamesahau. Kila ukipita pale wamefanya nini? Wamesahau, hatudaiwi tena. Ingetusaidia sana. Lakini kwa kuwa ni uongo hawaji kwetu sisi. Watakuja kwako na kudanganya danganya hapo watu, na watu wanatoa fedha. Ndio maana nasema kanisa linahitaji matengenezo nyakati hizi, ili tubadilishwe kidogo mtazamo wetu. Tusimame katika kweli, tunaokolewa kwa neema tu katika Yesu Kristo na sio kwa kutumia fedha na mali. Tena wengine ni washirikina. Washirikina siku hizi ndio wanaohubiri habari njema. Kumkuta ameshika Biblia, amevaa na tai yake pale, anahubiri. Lakini kasema mbona huyu kama mshirikina huyu, kama mpiga ramli huyu? Maana tumesikia yule wa Kigoma anayehubiri ameshika Biblia, amewatabiria vijana asema, mkiona hamtajiriki ninyi, mama yenu aliyewazaa ndiye aliyewaroga. Mama yenu amewaroga. Kwa hiyo kwa kurogwa na mama yenu mzazi, ndio maana hata ukifanya chochote hutatajirika. Vijana kwa ujinga wao wakaondoka na viboko wakaenda kumchapa mama yao. Charaza. We, wakina mama wanafahamu. Wewe fikiria katoto uliko kabeba kwa miezi 9. Mkalea kakiwa kachanga. Sasa eti kamekuwa eti wewe ndio unayeondoa, ndio unao kasababishia umaskini, kanakuja kukucharaza viboko. Ni laana kubwa ambayo watu wale wanapata.
Ndio maana anasema washirikina wapiga ramli sasa wameshika neno la Mungu, wanajidai kwamba wanahubiri katika jina la Yesu. Ndugu zangu, kazi yetu ni kuwakemea. Sisi katika nyakati hizi tusikubali. Haki imefunuliwa kwa imani. Wokovu unategemea uaminifu wetu mbele za Mungu aliyemtoa mwanawe Yesu Kristo msalabani. Kama tunavyosoma katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee afe msalabani, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni hilo tu, kumwamini huyu Yesu Kristo aliyekuja ili tukaurithi uzima wa milele. Na vijana wangu mnaopata kipaimara, najua mafundisho haya yatakuja sana kwenu. Kasimameni katika kweli ya neno la Mungu. Tuitangaze imani ya kweli mahali pote. Tuchukue nafasi yetu kutangaza Injili. Ninyi vijana mnaitwa kutangaza Injili, na ndio maana mnapata kipaimara. Maana yake mnasimama kukishuhudia ubatizo mliobatizwa mkiwa watoto wadogo, kuisimamia kweli ili mkaurithi uzima. Matengenezo tunayoadhimisha leo na yatukumbushe kusimama katika kweli, lakini tukiacha yale yasiyompendeza Mungu, tukiacha dhambi zetu ili tusimame imara. Na Yesu atakapokuja siku ya mwisho atukute tumeandaa maisha yetu, wewe na mimi tukaurithi uzima. Amen.